Sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Nakukaribisha popote ulipo wakati kama huu, mie wako Ismail Ibn Said. Lakini kabla ya mengi, kama ilivyo ada, kwa utukufu wa mbingu tuweze kuomba. Utupendaye katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, nasema ni asante Jehova kwa muda huu niweze kunena na watoto wako mawili matatu. Maana Yesu ndio umetuambia na maneno yako ni ya kweli kwamba lolote ambalo linafanyika sirini sisi tuna haki ya kulitangaza. Naomba Jehova aliye hai, mkanda huu uwaguse wale ambao katika giza waweze kujua kwamba hakuna Mungu isipokuwa Jehova, na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alikuja kuwakomboa na kuwatoa wale ambao wamelemewa na mizigo ya mapepo. Asante kwa kunisikia Jehova, na mtazamaji yuko mikononi mwako, ni katika Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo nakukaribisha mara nyingine. Hii ni channel yako ya Ex Imam TV, Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Nadhani itakuwa bora zaidi nisiende huko na kule. Neema za Mungu haziwezi zikahesabika, na wakati madamu tunaishi katika ulimwengu tunayo pumzi hii, ndugu zangu, dada zangu wapendwa, popote mlipo, tumfanyie Mungu kazi. Watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu wamo katika dini za ajabu ajabu. Sasa hivi kwa uwezo wa Mungu, kama unavyoona, nimeanza kupangapanga vitabu, bado sijapanga, nimeanza kupangapanga vitabu, na kwa uwezo wa Mungu aliye hai, naomba tushikamane, munishike mkono vizuri kwa maombi. Si kwamba mimi ni bora zaidi, simameni na mimi pia kwa kujinyima hata kifedha, kwa sababu unavyoona chumba hiki watu wengi wanasubiri wawe wananipigia simu nikiwajibu maswali yao, haswa Waislamu. Nakwambia ni ukweli, Waislamu wengi. Kwa hivyo sasa ndio naona nimeomba Mungu sana niwe na utulivu kwamba Muislamu akiniuliza swali nageukia upande huu, nachukua kama kitabu fulani, najua he. Akiniuliza hivi nachukua hivi, ili pasije pakasema kwamba Ismaili yuwabuni. Mimi sipendi kubuni. Kwa hivyo tumshinde shetani ili tuweze kushikamana vizuri. Naomba nitoe fundisho fupi fupi sana ndani ya hiki kitabu. Nakiona hiki kitabu hiki kimebeba uchawi wa ajabu. Kitabu hiki kimebeba uchawi wa ajabu, kinaitwa Haruta wa Maruta. Kitabu hiki kinaitwa Haruta wa Maruta. Acha ni kwa kusomea aya moja mbili, hii ndio nielewe, maana ni vizuri sana watu wa Mungu kwenda na maandishi ama ni maandiko. Kitabu hiki kuitwa Haruta wa Maruta, hilo jina hilo nadhani kwa wale wamefuatilia mikanda katika chaneli ambayo ya nyuma nyuma nishakigusia kwa umbali yaliyomo ndani mawili matatu, maana kilikuwa hakipo, lakini sasa chenyewe kipo. Kimetoa hili jina, kimepata hili jina kutoka katika Qur'ani sura ya pili aya yake 101. Kinaitwa Haruta wa Maruta. Ili jina limekipata kutoka katika Qur'ani sura ya pili aya yake ya 102, aya yake ya 102, samahani, 102, ambao wanaeleza wale malaika. Kama umekwenda katika mikanda ya nyuma ushanipata, wale malaika wawili walioshuka kwa mujibu wa Qur'ani wakiwafundisha wenyeji wa Babiloni ama Babeli ambaye ni Iraq ya kisasa, wakiwafundisha uchawi, ndio wanaitwa Haruta wa Maruta, malaika wawili. Sasa hiki kitabu kimepata jina hilo kutoka katika hiyo aya ya Qur'ani sura ya pili aya 102. Kitabu hiki kimebeba sihiri kubwa, uchawi mkubwa sana. Sasa mimi Naomba niwe radhi nikusomee aya ambayo wachawi wa Kiislamu, nisikize lugha, wachawi wa Kiislamu wanazitumia baadhi ya aya na sura kamili kuwadhuru watu. Hivi haya mafundisho mbona mimi nayafundisha ni kuchokozana? Kwa muda mrefu wewe ni shahidi, Ukristo umepigwa vita, tukiambiwa sisi ni dini ya mapagani, dini ya majini, ya mapepo wachafu. Sasa ni wakati wetu sisi, bila kutukana, bila kubuni, bila kupamba, tuisome ya kwao. Wao hutumia mdomo, sisi tunatumia ushahidi. Ndio mimi nasema hivi, Mkristo yote anayependa haki hafai kutumia hisia. Tumia andiko, utamshinda shetani. Unamkumbuka Yesu katika the book of Matthew chapter 4, the book of Luke chapter 4, Yesu anamwambia shetani imeandikwa. Na mimi hapa nakwambia imeandikwa. Kabla sijasoma, ukiangalia hiki kitabu alama alama ni kuonyesha alama gani zinaonyesha uchawi mkubwa, nitakimega. Na nilipomkubali Yesu Kristo nikaokoka, anasema vitu ambavyo vimefichwa humo ndani lazima tuombe Mungu tuvifukue fukue na kuvipakua pakua, wala hakina faida kwetu, lakini tukivitafsiri vilivyomo kitakuwa na faida kwa watu ambao wamekaa katika dini za ajabu ajabu, wajue wanakaa katika msingi wa dini gani, mafundisho ya dini gani. Nasoma katika kitabu hiki kwanza kidogo, kimeandikwa na nani? Haruta Maruta, kimeandikwa na anaita Ustadh al-Kabir, Ali Ustadh al-Kabir Abdul Fattah Said Tawukh. Huyo jamaa alikuwa mchawi, sijui kama shafariki, kama bado yuko, mchawi mkubwa sana huyo. Kutoka wapi? Masri, Egypt. Wacha nisome katika ukurasa wa 125. 125. Naomba usikize maneno haya. Babu, mlango, Risala Suratul Fil, mlango unaozungumzia kutumia, kuitumia ama kutuma, yani kutumia Suratul Fil kwa kile unachokitaka. Mlango huu unazungumzia kutumia Suratul Fil kile unachokitaka. Suratul Fil ni ipi ndani ya Qur'ani? Jamani, niombeeni, ndio naanza hivi kwa jina la Yesu aliye hai, maana maombi yenu ndio yamenifanya kidogo nishaanza. Suratul Fil, wacha nikutafutie nikusomee hapa. Kwani mimi na kifua? Aha. Dakika chache, tusitaki kuchukua muda mrefu, ni funguzi tu. Tunaipata hapa Suratul Fil. Anakuthibitisha ni bora. Aha. Suratul Fil katika Qur'ani ni sura ya 105 ndani ya Qur'ani. Hii sura Suratul Fil ni ya 110, I mean 105. Kwa mujibu wa mpangilio huu, ama ina aya 5 na ilishuka Maka. Nikisema ilishuka Maka, nafikiri sasa hutapata na tatizo kwamba anamaanisha nini. Ndio hivyo hivyo, ilishuka Maka kwa imani yao. Ina aya 5. Sura hii wacha nisome kwanza kwa Kiswahili uipate, ambayo wachawi wa Kiislamu wanaisoma kwa kutaka kudhuru mtu, kumuua mtu, chochote kile anachokusudiwa. Isikize kwanza. Je, huone jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Je, hakujalia vitimbi vyao kuharibika na akawapelekea ndege makundi kwa makundi, wakawapiga kwa mawe ya udongo wa kuchoma, akawafanya kama majani yaliyoliwa yakatapikwa. Kwa Kiarabu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Hiyo sura hiyo ina tarehe yake. Inasemekana Muhammad alipokuja amepata utume, kuna wale watu kama unavyojua historia, ule mfalme kutoka wakati alikuwa anachukua Ethiopia, Yemen, akaja kutaka kuivunja Alkaaba, basi ikasemekana Allah akawatumia ndege wale kama ilivyotaja, wakawapiga wale, wengine wakafa, wengine wakaondoka na majeraha, kama mnavyojua kisa. Sitaki kuingia katika kisa, maana lengo langu kuonyesha hiyo sura na matumizi yake wanaoyatumia wale waganga, I mean wale wachawi wa Kiislamu. Sasa tuangalie kitabu hiki kinasemaje kuhusu hiyo sura. Kimeandikwa na Muislamu, usahau, si Mkristo. Nikukumbushe jina, anaitwa Ali Ustadhul Kabiru, ustadhi mkubwa Abdul Fattah Sayyid, yani Abdul Fattah, nafikiri sitaendelea. Anasema hivi, wewe bwana, tatilu surat, unaisoma hiyo sura, unataka kumdhuru mtu, kumuua mtu, kumwangamiza. Nasema tatilu surat, unaisoma hiyo sura mara 1000. Hiyo sura aya hizo tano unazisoma mara 1000 bila bismillah ama basmillah, bismillah, pasipo na kuweka bismillah. Yani kwamba Qur'ani hiyo ina kipengele kinaanza na bismillahir rahmanir rahim, lakini wakati huo ukitaka kumwangamiza mtu, kumuua mtu, kumdhuru mtu kwa kutumia Qur'ani, huyo mchawi hataisoma bismillah, ataanzia tu pale alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil na kuendelea mpaka aya 5. Ukishaisoma, watawakkalu ala kulli mi'ati taqulu ya khadama hadhihi suratu sharifa. Kila unapofika idadi ya 100 ukaisoma mara 100, pale pale sasa unaanza kuomba msaada, unatawakalu kwa yule ambaye anatumikia hiyo sura. Maana yake nani anatumikia sura sasa? Yule ambaye unataka adhuru, na anayedhuru mnamjua. Sasa unasema kila unapoisoma mara 100, kumbuka idadi ni 1000, lakini kila ukifika idadi ya 100 watawakkalu ala kulli mi'ati taqulu ya khadama hadhihi suratu sharifatu, e mwenye kuitumikia sura hii tukufu, tawakkalu bikadha wa kadha, mimi nakutegemea, yani naomba msaada, lugha ambayo ni nzuri, na tawakkalu kwako unitimizie hili na hili na hili. Fa inni qad sa'altukum ala kadha wa kadha, hakika mimi nimekuombeni nyinyi mnaotumikia hii sura mambo kadha wa kadha muyatimize. Wale amali yakunu lailatul khamis. Na kazi hii haifanywe tu hivi hivi, lazima ufanye usiku wa Alhamis. Wale amali yakuna lailatul khamis, na kazi hii ya kusoma hiyo sura 1000 mara 1000 na kuomba hawa ambao wanaitumikia wakusaidie, wachawi wa Kiislamu hawa wanatumia hii sura, maanake wanatuomba yale majini yanatumikia hiyo sura, na ndio kweli. Sikutaka kulitamka haraka. Unasema na hiyo kazi yenyewe usifanye kazi yote ile, nasema Lailatul Khamis, siku ya Alhamis au Sabt, ama siku ya Jumamosi. Alhamis, usiku wa Alhamis au Sabt ama Jumamosi. Acha nipa, sijui kama utapaona kamera, sijui itakukubalia. Sijui kama itakukubalia hapo ukapaone, upaone vizuri. Ndugu zangu wa Kristo, nikimalizia sehemu hii ndogo sana. Wakristo, tusipoingia katika maombi, ukatarajia kwamba umetenga siku maalumu ndo ya kuomba, ndo ya kukesha, kama siku hizi tunavyouchukulia wokovu kwamba ukisema Bwana Yesu asifiwe lala usingizi. Sasa kumbuka Alhamis, Lailatul Khamis, ama usiku ama Sabti, siku ya Jumamosi, kuna vitu vinafanyika.
Na kuna aya zingine nitazitoa zinafanyika kila siku zilizosalia. Sasa swali linakuja, haya maneno si ya kwetu Waislamu, marafiki zetu. Mimi binafsi mnanielewa, sina chuki na nyinyi. Pale mnapofanya vizuri, mimi nasema hapo ni sawa. Ile kasumba ya kusema mimi sina, haya maneno haya yaliyoandikwa na shekhe huyu na akanukuu hizo aya na kitabu hiki kinatumika. Je, hamuone kwamba Wakristo hawatakuwa na tashwishi yoyote ya kuweka dosari katika imani yenu? Pia watakuwa wamefanya makosa. Sasa ikiwa leo mathalan Mkristo amesoma hiki kitabu kisha yuwamsikia Muislamu anasoma hiyo Qur'ani katika swala, Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, li'ilafi Quraish, sio hiyo bwana, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Unadhani huyo Mkristo atajua hii inasemekana ukiisoma? Sasa huenda pia wewe unanitazama unasema sasa sio unaisoma. Unapokuwa unafundisha kitu acha ile imani ya bandia. Kuna watu wengine nasikia wanasema kulingana na wokovu wangu siwezi kutaja kitu fulani. Hapana, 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 hiyo ni imani bandia. Taja. Paulo alipokuwa katika anahubiri hubiri alikuwa anataja sanamu hili, anataja sanamu hili, anataja sanamu ile, haikumfanya abudu ile sanamu. Ndio sasa watu wataona picha kamili. Sikuzungumzia hili kwa sababu ya chuki. Sasa mimi naomba tuambatane taratibu, nitakichambua. Vipo vingi, ndio nasema na ndio naanza kwa jina la Yesu aliye hai. Tushikamane mkono, tuwatoe watu wa Mungu katika giza, kutoka kwenye giza. Kumbuka Yesu amesema, ana huwa nuru lialami, mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Man tabaani, mwenye kunifuata mimi, fala yamshi fi dhulumatin abada, hawezi kwenda katika giza kabisa. Mbona nyinyi Wakristo mnataka wenzenu wakae katika giza maisha yote? Tuamke, tushikamane, tumshinde mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo ali hai. Tukutane wakati mwingine akitupa pumzi. Hebu tuombe. Asante Jehova kwa kunipa pumzi muda huu mfupi kunena na huyu dada, ndugu, popote alipo. Naomba waguse Waislamu wajue kwamba kusema kweli hatuwaingilii, hatuwachokozi, bali tunawaonyesha yaliyomo huku huku, na kama wengine hawayajui wakabahatika kupitia channel yetu wakayachungulia wakayaona, basi Yesu naomba pale pale waguse wewe, maana mimi siwezi, wala bishop hawezi, wala pastor hawezi, wala nani hawezi. Wewe Yesu unaweza. Watembelee popote walipo watu wako, na wale ambao walisilimu pasipo kujua, pia Mungu wahurumie, warudishe katika zizi lako. Katika Yesu Kristo nimeomba, amen.